But let me tell you, if kama kuna kitu Mungu alini grant, the wife, she's there on my behalf, she guards my back. Umeona? On 2nd February na kama na nyama though nimekosa condoms.
Hajawahi.
Eh? Hauta, you are not in moods of sex. Surely a friend.
Si ni beshte, sinakwambia hakuna kitu inaendelea between mimi na yeye.
Ama kweli paka akitoka panya utawala.
I think hata sikuwa nataka kusema hivyo. Ni beshte yangu, si ati kuna kitu inaendelea.
Si ndio? Na hapa anasema kwamba usikuje leo, ninashuku mzee wangu atarudi mapema. Surely, is that a friend?
Ama si ndio nakwambia ni beshte.
Is that a friend?
Mzito. Ni aje? Oya. Excuse, excuse. Kumeangusha kitu ni aje? Sina noma sana, pole sana kwa kukusumbua. Niache madam. Si mtudunge tuka subscription ya haraka haraka, si ni content creators.
Yes.
Kama we ni common estate utakuwa unajua sura kama hizi. Seen it?
Sikuelewi unajaribu kumaanisha nini?
Kwa content creation sisi ni YouTubers.
Ndio. Uh-huh.
Mami pia unaweza kuja uone tu. Si kitu.
Sogea tu karibu.
Si kitu based on men peke yake, hata wewe unaweza iona.
Uh-huh.
We do this is our channel, unaweza ishikilia tu.
Yes.
Sasa
Yeah. Yeah, I can see.
ni ile tulikuwa tunaomba support tu kidogo. The best way you can support us ni
Yeah.
Ya nini?
kuenda tu kusubscribe.
Ina involve nini?
Ina involve ni ma interviews tu, so unaona mostly unaona ni watu wawili wawili saa zingine.
Yes.
It's a family channel. So most of the time utaona nasumbuana tu na watu wako na familia na wasimamisha juu tunaongelelea families na vitu mingi tu.
Uh-huh. Mm-hmm.
Ni ile positivity ku motivate watu wenye wanaingia kwa ndoa na wenye wako, how to live in marriages, how to stay, how to survive. Sinajua tu mambo ya marriage ni mambo mengi sana. Yeah.
Mambo ya marriage ya mambo mengi. So are we subscribing now ama?
If you now is better, hata nita feel appreciated sana because at times Kenyans, we know ourselves, we forget so fast.
Yes.
Naweza end hivi upate mambo mengi kwa barabara usahau.
But lakini siwezi sahau.
Unajua kusahau ni Mungu huamua tu. Unaweza enda hivi mtu tu akuchanganya na story mingi nini, hata sherehe hivi usahau, hata ati kumbe tulikutana na kijana mwingine pahali akasahau sahau hizi vitu,
Yes. Sasa like naweza sahau hata jina ya,
hata jina yenyewe.
yeah.
Mami, hata we ni subscribe tafadhali tu.
Wacha mzee subscribe, nitaangalia kwa
Haya,
Si mimi nikisubscribe hata mke wangu ame surprise ame.
nitaangalia. Nitakupea sasa.
siku moja mnaweza kasirika useme acha uende na TV kwa bedroom,
Vizuri kujituma.
Mhm.
yeye abaki na simu sitting room, ama akasirike.
Ah.
Unajua wanasema nyumba ni ya mama. Mama anaweza kasirika kufukuze siku moja na usahau jina na hata kuambia ilikuwa inaitwaje.
Yes. Yes.
Sasa na mkiwa wawili pia ni umenimotivate. Hebu imagine two subscribers within a minute.
Eh.
Tafadhalini tu.
Sawa, nitanini subscribe alafu utanionyesha tukifika home saizi.
Si
Mami hataki tu kusubscribe.
Ah, nitanini for real nita subscribe.
unajua huyu, si unajua akina mama sio wote wanaelewa hii mambo, lakini kama mzee si unajua eh? Sasa juu umesema unataka saa hii eh.
Hii hata ataelewa tu. Ataelewa.
Sasa wacha ni alafu
Tuta nini tuta
Tafadhali. Mami kuna wasiwasi.
ah, ah.
unajua tulikuwa tunaenda huku, kuna nyumba mpya ile tulikuwa tunaenda kuona huku. Sasa ndio unaona ako na anxious.
Nyumba mtaona, nyumba mtaona mingi. Mbona mnataka kuhama?
Si nini si ya kuonyesha hiyo alafu utasafisha nini utanionyesha tukifika.
Mami hataki tu kusubscribe.
Eh.
Ah ah, si unasikia hata namwambia aweke, si
Mami nimeona.
Eh.
upewe. Hiyo venye anajiita.
Na mbona utaki?
Wewe hutaki tu nijengwe, si ndio?
Ah ah, mjenge by the way, sina shida.
Ni vizuri hata hii mambo, ni vizuri hata hii mambo ujifunze ujue.
Mi sina shida. Chukua jina alafu utanipea tukifika kwa hao.
Eh.
Najua hii kitu pia mapema. Na hata ni unaona ya kina mama.
Eh. Ndio.
Hii ndio channel imesaidia kina mama sana.
Nitaenda kui nini tukifika.
Unasikia?
Na mnaweza kimbia hivi na siwapatie ofa nilikuwa nipatiane.
Eh? Ofa.
Easter sijui mlijipanga aje. Lakini watu familia kama tano walikula mbuzi na hii jina ya hii channel ya Easter.
Unajua
Saizi tuko na mpangilio, watu wanaingia weekend.
sasa hii mbuzi mlikuwa mnapeana aje?
Lazima mbuzi tu. Acha nikusubscribe nikwambie vile tunapeana hiyo mbuzi tukitembea hivi basi. Mbuzi huwa normally
Yes.
Tunasema mara mingi tusikuwe watu wa kuombaomba subscribers kila wakati. Kuna saa zingine pia tuna support.
Yes.
Kwa saa zingine Wakenya wanatuliza na nyinyi subscribers tu ndio mnataka na mnatusupport aje. Na mbuzi unajua ni ya family complete. Mtu ako na mtoto ama watoto ndio tunapatia mbuzi sana sana.
Mtu ako na watoto like maxi
Si ama mtoto, unajua a complete family.
a complete family.
Unajua kuna familia ya jokes yenye mtu bado anakatia mwingine kumuingiza box.
Ndio. Lakini sisi tuko na watoto, mimi nina huyu ni mke wangu, niko na watoto.
Watoto, watoto wangapi?
Watoto ni wawili.
Si unaona hata ninyi tunawahitaji. Congratulations hapo kwanza. Hiyo kazi si rahisi na hii uchumi. Mami, acha hata nikusalimie basi mkono. Hii kazi si rahisi. Na tuadvice basi. Juu uko na raka, si tuadvice wanaitwa aje wasichana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa.
Ndio.
Juu saizi kuna majenzi maybe hawaelewi ndoa inaendelezwa aje. Mmekaa miaka ngapi nyinyi?
Tumekaa kwa muda wa miaka 2 na tuko na watoto wawili.
Wawili.
Yeah.
Sa acha nikuulize swali.
Ndio.
Unajua nyinyi ndio mnaweza nipatia advice sasa yenye nataka sana.
Ndio.
What does it take kama mama kuzaa watoto wawili na bado uko young hivi si rahisi. Tuambie tu what does it take to maintain marriage?
Ni Mungu tu, ni Mungu. Maanisha na wanaume nyinyi, ni Mungu tu.
Ah, ah, ah. Kwani tunakaa kazi? Tuambie hata kwa kamera tu, hata kwa kamera.
Ah, ah, acha nitawaambia siku ingine, sio leo, juu leo tuko na mashughuli.
Ah, ah, hata kwa kamera.
Leo tuko na mashughuli, tuwaambie siku ingine.
Najua hawezi jibu swali kama hilo kwa wepesi tu unavyofikiria. Lakini unajua maisha ya ndoa.
Hii tuambie kwa kamera basi, tusimame tu hapa tafadhali. Hata hapa. Niwashie tu kamera. Huyu jamaa kuna hao watu wako na wisdom. Ni ile watu wako na wisdom wanaringia wisdom sana, wataki wengine wajue. Umeona hata watu wako na pesa wanasema ni Mungu tu. Apart from Mungu hawatuambii na nini na nini na nini tena.
Mi nikiwaambia ni venye tuko na mashughuli, nafichua nayo.
Tuambie tu, usiogope. Fichua tu si. Acha nianze na mzee basi ndio mama join.
Unajua maisha ya ndoa kwa kweli sio rahisi. Inataka mambo mengine ni kuvumiliana. Umeona? Kwa sababu unajua kuna vitu vingine ambavyo sisi kama mwanaume nitafanya havitamfurahisha mke wangu. Umeona? Mambo kama hayo.
Mami kujia karibu, kama nadanganya unasema nadanganya.
Lakini kusema kweli,
Ama ulimpiga asubuhi.
hapana huyu. But let me tell you, if kama kuna kitu Mungu alini grant the wife. Because the wife, she's very supportive, vile unamuona hivi. Ana kila time anani encourage, umeona? She's there on my behalf, she guards my back. Umeona? Yes, kwa hivyo nampenda na naambia majenzi, unajua safari ya ndoa sio rahisi.
Mi hujaniambia, mbona uniambiangi hivyo tukiwa kwa nyumba?
Umeona? Sasa wewe uko kwa hiyo safari.
Wewe uko kwa hiyo safari. Wanasema watu wana
Wewe, sasa naambia wale
Yes. Ajai niambia ati you are so supportive, you are so hot. Sasa ndio anakuambia wewe.
Oh.
unajua si lazima
For once.
Utamringia akikwambia.
Oh,
nikikwambia utaniringia,
Lazima
okay.
utamea pembe.
Sawa.
So hiyo tunajulia kwa moyo.
Mm.
But vile nimekuambia safari ya ndoa si rahisi. Na kupata mke si rahisi. Especially mwanamke mzuri yule, she will be there for you. You know, hadi mtu akikupea pesa, by the way, na kusupport is nothing, umeona? But yule ako na wewe, anakujenga ma advice, kila kitu nini, kila kitu. Huyo ndio sasa
ndio kila kitu.
ndio kila kitu.
Mami advice wasichana wadogo Gen Z pia. Hii ndoa wewe ndio umesema kukaa na wanaume si mchezo.
Si rahisi.
Sisi ni kazi ngumu sana ama.
Si rahisi. But naweza
Fungua roho, fungua roho. Kama sisi ni kazi ngumu.
acha tu niwaambie kitu. Mademu wenye pengine wako na plan ya kutaka kuolewa in future, mi kitu naweza ambia from my own experience, inatakanga tu understand, unamuelewa tu, otherwise utakuanga tu na hasira, sijui yako wapi, maybe ana cheat, naona na pengine hata kwa maida yake.
Achiti,
So mi kitu naweza waambia ukuwe tu understanding na uombe tu Mungu akulidie ndoa.
wasikuwe overthinkers.
Yeah. Mungu ndiye tu leader marriage. Yeah. Naweza sema tu hivyo. Hata sisi hapo tumefika, ni mkono tu wa Mungu. Acha tu niseme hivyo.
Mkono wa Bwana.
Okay.
Na sasa vile mmesonga hivi hadi pale mko saizi, which is a very good thing.
Eh.
Tukiongelelea watoto, uzazi ni kitu rahisi na hii uchumi?
Si rahisi. Kwanza vitu ni expe. Sahi vitu ni expe. So although yeye ako kazi, mi siko kazi, but ana provide.
Wow.
Yeah.
But unajaribu kumsupport na peace of mind.
Sana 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 sana.
Because mi niliambiwa peace of mind ndio mwanaume anataka tu.
Pia
Yeah, unajua wanaume sisi si watu wa maneno mengi.
Ama ni aje mkubwa?
Utakuta mwanaume pere anapiga mdomo, hapana. Sisi ni watu tunataka a very calm environment. Umeona? Hata ukifika kwa nyumba na mwanamke aanze tu kelele like kama mimi I will walk away, nitaenda because nafikiria mambo mengi kazini huku sijui nini wapi huku nini, sasa mambo yamejaa kichwani. Sasa tena nikuje nyumbani huko kichwa, so nataka tu calm, umeona ile.
Lakini sinakuanga kama. Sinakuanga tu kama.
Usikia tu mm?
By the way anakuanga calm
Nasipigangi makelele, si ndio?
Ah,
hapa na pale, lakini si
Mhm.
madam amekutisha ndio unasema
unaelewa tu.
Mhm.
hivyo. Hapana.
Hapana, madamu hajanitisha.
Sipigangi makelele, anajua.
Ah, nimeona tu ukisema mm?
Anajua. Si ni kweli?
Ni ukweli. By the way,
Thank you.
Mm.
ni ukweli.
Na kwa ndoa kama nyinyi, niko sure kuna pahali mmekosana mkapatana, ni vitu normal because two people who are strangers who came together as best friend then lovers wamegongana wakapatana.
Sana.
Acha nikuulize swali, kuna dhambi za kusamehea kwa ndoa na kuna zile za kutosamehea.
Ndio.
Ni gani nyinyi mnaona haifai kusamehewa ndoani?
Adultery.
Mm. Hiyo ni cheating.
Eh. Juu sasa si tuko kwa marriage.
Mm.
Alafu tena aende nisikie tena kuna mwingine. Ai, afai kucommit adultery.
Na kita kuleta bibi ya pili, polygamy,
Eh, si mimi namuondokea abaki na huyo. Siwezi, siwezi. Hata yeye anajua, nimemwambia mara mingi. Hata yeye anajua, si ati nini.
na ile kimakosa basi. Kuna ile ya ku jua mwanaume saa zingine ameenda huko, ulimpatia stress akapiga bia zake mbili, ukapata kuna jamaa amemconfuse.
Eh, hapana. Kimakosa aje? Ah, wewe unamtetea, unatetea wanaume wenzako wewe. Hakuna cha by mistake.
Ah, unajua wanaume pia wanakuanga confused kidogo, lazima kitu
Mm-mm. Hata sisi, hata sisi. Hakuna mtu akuangi confused. But mi nilimwambia kitambo anajua. Kama ni polygamy mimi najiondoa tu.
kama ni cheating ni afadhali sana.
Eh, hapana, hakuna kitu afadhali.
Mm.
Juu hata mimi si cheat, mbona yeye aende acheat?
Na pia unajua sasa nasikianga hata wanawake wanasemanga wa cheat juu wanaume waangaliangi.
Hakuna wanaume ndio ucheat, sio wanawake.
Unajua wanaume wana cheat na kina nani?
Si mna cheat na wenye hawajaolewa sasa au wenye tuna advice.
Unajua mara mingi wanaume mwanamke akicheat, mwanaume ana time ya kuangalia simu yake. Kuna mwanaume akicheat, sijui amesahau lipstick, sijui hapa, sijui ama
Mhm.
Unakuta ile mdomo ya lipstick imejipaka kwa shati.
mm. So unapatanga nyinyi mnaweza cheat na tusijue.
Mm-mm. Like, but ni very hard na ni rare. Ladies huwa hawacheat, ni rare.
Who is the, ni nani akicheat ni rahisi kupata?
Kusema kweli, mwanaume akicheat ni rahisi sana kushikwa.
Hata akili hajui kumultitask, si ndio?
Yeah, because hata simu mimi hata wakati mwingine naweka password kwa simu yangu na nasahau hapo, ama nikiweka pale akili nafikiria mambo mengi, unakuta ame
Nani amechokora, ameangalia. Ushaipata wasichana kama wangapi sasa?
Mm-mm. Hey. Ah, mmoja ndiye nishaipata na alichange.
Sasa, alichange alichange na moja
Mm. As far, venye tu mi najua alichange, venye tu aliniambia.
ilikuwa kitambo,
Pengine wanaonananga chini ya maji.
but si tunaweza confirm pia, ndio ukuwe clear, clean na vitu.
Alisema amechange, so na I trust him.
Ah, unajua mdomo na tabia ni different.
I trust him.
Mdomo semanga
Mm.
Ananiamini.
ofa fulani ya mbuzi, kuna ofa fulani ya mbuzi tunapenda kupatia familia kama nyinyi sasa.
Eh, namwamini. Mhm.
Sasa hiyo mnapeana aje?
Tunaangalia simu, simu ikiwa safi. Unajua kucheat ni easy, tangu technology iingie, hizi ndio gadgets kubwa za kucheat nazo.
Ndio, yeah, ni kweli.
Unapata mtu amesema love akasahau kudelete, mtu ameenda kusema oh I miss you akasahau kudelete,
Mhm.
Tukutane sijui wapi.
tukutane wapi akasahau kudelete. Naangalia gadgets zikiwa safi, si mbuzi mzima mzima, si mbuzi ati michezo. Wewe ndio unaenda unaichemusha, unaikaanga, yani unaifanyia kila kitu
Yaani kuangalia tu gadget kama ni safi alafu mbuzi.
Watu ni safi, mi namtrust.
kama ni safi. Lakini sasa tunaangalia ma messages.
Oh, si wewe unanitrust ama?
Mi nakutrust.
So
Eh,
Unaona ni trust.
hakuna haja na kutrust.
sasa unatoa tu.
Ndio maana nasema hakuna haja.
Kwa hivyo tunaweza peana.
So gadgets tu ndio tunapeana.
Anasema
So nipeane tuangalie.
ya
Ona mbuzi, fikiria tu
Eh,
nini si ya nini sio trustiana?
mbuzi. Si unasikia
si
Unless uni trust.
mbuzi? Ah, nakutrust. Lakini sasa sikia
Alafu
ni mimi siwa trust tu, nyinyi mna trust ya.
hapa kuna offer. Yeye tuna trust. Na anataka kutupea mbuzi na ili apeane mbuzi na ili atupee mbuzi, hata mimi nakuamini.
awe hawana shida, si tuko pamoja tunaaminiana. Mi nakuamini, achana.
Lakini kumbuka hii ni offer.
Unless uko na masiri.
Sina mimi, mi huwa simcheat.
Uko sure?
Sasa kama huna siri na hapa kuna mbuzi, si tutoe tu hii kitu.
Siwezi.
Uko na siri mkuu?
Ah, mimi sina siri. Simu.
Leta simu nimuonyeshe example kitu nasema.
By the way, wacha ni tuanze na yangu ndio hiyo.
Mi nakutrust.
Mtu kwanza alikwambia amechange anaitwa nani?
Yvonne.
Huo
Alikuwa na dem anaitwa Yvonne.
ni ex wake.
Sijui hata.
Tutamwangalia, kuna vile naeka kubonyeza 805. Na ngojanga tu. So ukishaweka hiyo inaosha, inatafuta siri. Tunatafuta Yvonne kwanza ndio tuendelee na siri kama kuna. Kishaangalia hapo kwa Yvonne tunaenda.
Mi niko clean, hata usikuwe na wasiwasi.
Si hata mimi.
Huku nje sitembea tembeangi, niko tu hata sina maneno.
Unajua unaweza kuwa clean na mdomo lakini kimessages hapa huko clean kidogo.
Si,
So tunaangalianga tu. Yvonne hapa sioni kawashai chat tangu anunue hii simu. Hii simu ni ya old. Ni ya old.
Hii, nimekaa nayo tangia tumepatana nayo.
Ama amemsave jina ingine.
Kuna namba ya Yvonne tujue.
Mm.
Si unaona wewe pia utrust mtu wako.
Hiyo time but sahii juu alisema amechange.
But hapa si umeona our chat. Sasa
Yeah, you can show her. You can see.
Hujaingia WhatsApp
I'm very clean. Hata waingie WhatsApp, hata waingie wapi, hata waingie Messenger kote.
hata Messenger.
tutafute tena Yvonne.
Hayuko, hayuko, huwezi mpata. Ni mambo yalipitwa na wakati. Sijui uko na wasiwasi, hakuna.
Ni sawa tu.
Na ndio hiyo WhatsApp umeona nini?
Kweli hakuna.
Hakuna. Si umeona? I'm very clean. Kumaanisha I love you with all my heart.
Ah.
Yes.
Mhm. Acha tuangalie wengine.
Sina line nyingine, hata kama ningekuwa na ya Zaini ningepeana waangalie.
Zain ina exist by the way. Nakumbuka tulikuwa nao kitambo.
Ningekuwa na yes, ndio ili change to Airtel.
Oh, ndio ili change to Airtel.
Ningekuwa nayo zote ningepeana to prove my impurity, my cleanse.
Tuangalie na mama juu yeye ndiye akona doubt.
Eh.
Tu Mokami unaangalia tu kama uko na shida.
Mhm.
Sioni. Mhm. Hii ni tena.
Mhm.
Unafungua tu usiogope.
Ukiona kuna mtu unamshuku hapo niambie ni nani. Hata kama ni kumpigia simu tutampigia hapa hapa.
Mhm. Angalia wapi yenye
Wapi pengine tuangalie.
Wapi kwingine Messenger?
enda messenger.
Unaweza angalia hata Messenger.
Huyu atachat na Messenger kama aliacha ofisi kitambo. Ni Messenger na I'm on Messenger ndio nasoma hapa, I'm on Messenger, I'm on Messenger.
Mm.
Sasa sijui kama hiyo pia ni kucheat. Hiyo ni Facebook ndio inaleta hiyo message.
Mm. Niko sawa. Sawa.
Yeah.
Sasa umeona mimi sikucheat.
Mm.
Yako.
Kumaanisha nakupenda. Sasa ni wewe sasa upeane yako tuangalie.
Yangu iko sawa.
Si umeona nimepeana yangu willingly.
Mbona unaogopa kunini?
Siogopi.
Basi angalia angalia vitu nataka kutoa. Sema. Ricos, Rigathi. Yaelewa. Acha nitakwambia. Naweza ongea na mtu apite kwa kamera then ujue nimesema nini. Si ndio? Sema yule jamaa anafanana na Rigathi. But sasa usishike na kamera watu wajue ni nani naongelelea. Mami, unazidelete zote?
Ah, ah, kuna kitu nimedelete.
Anazidelete mkubwa.
Hakuna kitu
Mwambie
Hapana,
nimedelete.
apeane tu.
peana tu simu, peana simu tuangalie simu.
Hakuna kitu nimedelete.
Hebu ufanye vile unafanya tuone. So umesema kwamba
Mi si cheat. Mi si cheat.
uchiti. Na mbona uko na wasiwasi ya kupeana simu?
Hata wewe unajua siwezi cheat.
Wacha waangalie.
Hata wewe unajua siwezi cheat.
Alafu nionyeshe. Yeye alikuwa anaangalia yake, yangu. Sasa hata mimi sasa ni mimi niangalie yake.
Lord. Kisha launch. Hakuna wasiwasi.
Mm.
Hakuna wasiwasi.
Mm-mm. Ah, niko sawa.
Na mbona unaonekana ni kana kwamba aha, uko sawa?
Hakuna. Eh.
Ah, ah. Na mbona unaogopa, unakaa kuogopa? Mbona unatetemeka?
Niogope nini?
Why do you look so nervous?
Ama delete messages kama 12 hivi.
Niko sawa. Sija delete kitu.
Lakini ukienda kwa
Siwezi delete, ni delete mbona?
Ziko zote, ziko zote,
ziko
Eh, hakuna kitu nimedelete.
zimerudi zote. Alizidelete lakini.
tunaweza zi access tuangalie ame
Acha nikwambie. Tulie tu.
Tulia, tulia. Kuna shida? Mbona unakaa na wasiwasi namna hii?
Sina wasiwasi, si niko sawa.
Mimi sijakuwa na wasiwasi wakiangalia yangu.
Si niko sawa.
Kuna wasiwasi na hii nafaa naangalia na mzee.
Mm.
Tulia tu, tulia, tuangalie, tuone.
Mami, nataka kutoroka.
Ah, ah, niko sawa. Siwezi toroka, si mimi najua si cheat.
Acha basi niongee na mzee kando.
Wacha tuongee na sawa.
Twende tu tuonge.
Tulia tu, tulia.
Alidelete ya huyu jamaa anaitwa Edwin. Acha tusomee hapa, sikuja tuharibie. Ona namwambia. Tunakaa na nyama, though nimekosa condoms kwa hizi duka, sijui tutadu. Bibi yake akasema na umefika kwa Minimart kweli ama ni intentional ati hapo si unajua ni noma. Acha nikikam nitakuexplain ati sawa. 17th February ati utakubali pop kuku haiko ati ni sawa tu. Ulete na black currant baridi. Ati on my way warakishe na shuku mzee anaweza kama mapema ati wazi. 7th March bibi yake akamwambia usikam leo, I am broken sana, niko na issues kiasi huku na pia I don't think I want sex today. Ati nini ime happen? Ati siwezi share hapa. When I'm comfortable nitakwambia. Ati it's okay, take your time. 8th April, are you in the house? Ati yes, just come. Are you in the house? Yes, just come. Ati acha nijipange na kama ati ni sawa. 14th April ni last week but one. Hey, yes, uko around? Bibi yake akamwambia yeah, unadai kupitia. Ati yeah, but niko na haraka sana. Bibi yake akasema hiyo no need cause sitaki uniache hanging. Ati acha basi ni come kesho. Ati ni sawa. Naona kitu kufinyia delete vizuri.
Kumaanisha ananicheat lakini anajifanya kuwa
Hebu muite atuambie, kae hapa muite.
kuja, kuja, kuja.
Mwambie azisome tu, ulize kwa nini alizidelete kwanza.
Kuna message ulidelete.
Mm.
Na tumeangalia saa hii inaonyesha kwamba ilikuwa deleted.
Gani? Kuna message nimedelete. Zenye tu nimetoa ni zenye hazina maana.
Hii ni nini? Hii ni nini? What is this?
Ah, huyu anakuanga tu beshte yangu.
What is this? So beshte yako
Huyo ni beshte tu ati, si ati ni kitu serious.
Ni wakati nimetoka yeye anakuja, si ndio? Si ndio?
Anakuja wapi? Hajai kuja.
Kwa nyumba yangu, kwa sababu angalia.
Hajawahi kuja. Hata bila kuangalia hajawahi kuja.
Angalia, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. On 2nd February na kama na nyama though nimekosa condoms.
Hajawahi kuja. Mimi nakwambia hajai kuja. Ni beshte tu, ni ile tu.
Alafu kamwambia aje? So unanicheat. Aki babe, hisi unanicheat ukweli.
Si cheat. Mi siwezi kucheat. Siwezi cheat.
Unakataa na ndio hizi message.
Huyu anakuanga tu beshte, si ati kuna kitu inaendelea between mimi na yeye.
Beshte na condoms. Si ndio?
Hakuna kitu inaendelea between mimi na yeye.
Alafu nimeona ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ni beshte tu. Ni beshte.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nimeona hapo kuna message imesema leo udai leo hauta, you are not in moods of sex. Surely a friend.
Si ni beshte, si nakwambia hakuna kitu inaendelea between mimi na yeye.
Ama kweli paka akitoka panya utawala.
I think hata sikuwa nataka kusema hivyo, niliconfuse hiyo jina.
Hapana.
Ah ah.
You can't confuse to say condom.
Niliconfuse. Ah ah, sikuwa namaanisha hivyo.
So you mean your friend anafanya delivery condoms.
Okay, mi nakwambia tu ukweli, mi sijai kucheat. Huyo tu ni beshte, hakuna kitu inaendelea,
So kama nimetoka nimeenda kazini, wewe unabaki kwa nyumba, kazi yako ni kunicheat, si ndio?
hakuna kitu inaendelea between mimi na yeye. Huyo tu ni beshte na haijaipita hapo. Mi sijai kucheat. Since tuane mi sijai kucheat. Huyo tu anakuanga tu beshte wa kawaida. Hakuna kitu inaendelea.
Alafu unakataa.
Sina kwambia ukweli.
Unakataa after all these messages ziko hapa.
Sina kwambia ukweli, hakuna kitu.
Acha kukata mami, ni evident. Na hiyo ni moja tu.
Ah ah, huyu anakuanga, unaona, acha nikwambie nani, huyu anakuanga tu beshte yangu. Hakuna kitu imewahi endelea.
Cheki bro.
Hizo vitu mna discuss ni ya best.
Ni beshte tu, hakuna kitu inaendelea.
Cheki bro. Okay, anasema ni best, si ndio?
Ni beshte yangu, si ati kuna kitu inaendelea.
Na hapa anasema kwamba usikuje leo, ninashuku mzee wangu atarudi mapema. Surely, is that a friend?
Ama si ndio nakwambia ni beshte tu, ni beshte, hakuna kitu, hakuna kitu.
Is that a friend? Hata unajisikia vile unaongea kweli? Can you remember?
Si nilijua tu ukimpata unaweza kasirika na yeye, hakuna kitu tunaendelea. Ama uanze kufikiria kama sahi. Ona sasa hivi una overreact na mimi nakwambia tu ni beshte yangu.
Ama kweli asante ya punda ni mateke.
Hakuna kitu inaendelea, ni beshte yangu tu.
Nimeona no. Hakuna cha ubeshte hapa kwa sababu how can you tell me ni your beshte na mnachati mpaka na sex messages, mnamwambia kwamba akuje kwangu kwa nyumba, kitanda yenye nilinunua na pesa zangu.
Hajawahi fika kwangu. Hata actually hajui kwenye naishi. Mimi tu nilikuwa na mchat.
Kwanza unatoa wapi
Hata nani wa kitambo ni wa kwetu ushago.
Hata usimpige mkubwa.
Mimi nakwambia tu ukweli.
unatoa
Hata haita make sense.
Ni mtu tu hata wa kwetu ushago.
wapi courage ya kunini?
Mimi
Mkubwa,
Unatoa wapi courage?
sijai kucheat.
usimpige, hakuna haja.
Unatoa wapi courage ya kunijibu?
Mimi sijai kucheat. Mimi nakwambia sijai kucheat. Nipe
Usimnini.
Cheki bro, huyu dem tulipata wakati tunapatana na yeye, vitu mingi nimemfanyia sana.
simu yangu. Huyu ni beshte wangu wa kitambo na ni huyu ni mtu wa kitambo sana. Hakuna kitu inaendelea between mimi na yeye.
Cheki bro, last week but one ni kitambo,
14th si ndio nimeona hapo ya mwisho.
14th ya mwisho.
Si mimi nakwambia hakuna kitu, ni beshte tu.
Cheki bro, huyu dem nilienda kwa wakati sasa tunapatana na yeye, nikienda kwao nikapata hadi nyumba yao haikuwa na ile mabati mpya, mabati imetoboka, mvua ikinyesha inanyesha ndani, but I took it to my shoulders because I love her.
Nimekwambia tu ni beshte, hakuna kitu ati nini, ni beshte yangu tu, hakuna kitu tunaendelea.
Nika renovate nyumbani, nikaweka kila kitu.
Acha hizo story tu. Huyu tu ni beshte.
Hizo vitu zote nimekufanyia, so you can't be appreciative, si ndio? Huwezi appreciate mpaka unafika hatua unani cheat.
Ona, fanya hivi. Si ngoja ni explain, ngoja ni explain.
No, I'm not giving you chance to explain yourself.
Ngoja ni explain. Fanya hivi.
Ni nini unakosa? Ni nini kuna kitu unakosa?
Twende tukaongelelee home. Twende tukaongee kwa nyumba venye tu tulikuwa.
Hapana, tunaongelea hapa.
Twende kwenye tulikuwa tunaenda tuongelelee kwa nyumba.
Hapa, hapa, tunaongelea hapa, tunamalizia hapa. Ni nini unakosa? Kuna kitu unakosa?
Ona, hakuna kitu inaendelea. Mimi nakwambia ukweli, hakuna kitu inaendelea.
Hakuna kitu inaendelea.
Si twende basi nika explain.
Ngoja, no, no, no.
Okay, nita explain kwa nyumba kama hivyo ndio unataka.
Angalia.
Twende kwa nyumba
Hapana, no. Nimekataa.
hakuna kitu inaendelea between mimi na yeye.
Unakumbuka time tulipatana na wewe?
Sasa umeanza stori za kitambo, mimi nakwambia hakuna kitu.
Wakati kweli hukuwa na kitu, lakini nikang'ang'ana.
Huyo tu hata ni beshte. Ni jokes tu, ni jokes tu.
No, no, sikia nikwambie. Let me be clear. Now that uliamua kwamba utanicheat, you chose your own way.
Hebu twende tuongelelee kwa nyumba. Twende kwa nyumba tu tukaongelelee huko.
Sikupati, no, no, hakuna sikupi.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Sikia nikwambie, sikia, sikia, naongea, nikiongea nataka unanisikia.
Twende tukaongelelee kwa nyumba. Mimi nakwambia twende kwa nyumba. Ah, achana na mimi, achana na mimi.
Achana na yeye, washajua na nini. Kwani anaku hey. So umeona hizo messages, sijui hata tungeangalia zingine hata zingekuwa mingi. Ila shazilock.